Mr. and Mrs. Kigoye Season 3 sehemu ya 8. Mtunzi wa simulizi hii ni Amani Kigoye na msimuliaji wako ni mimi Director ON kutoka hapa katika studio za Simulizi Mix. Season 1 na Season 2 zinapatikana ndani ya YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Katika sehemu ya 7 ya Season 3 ya Mr. and Mrs. Kigoye tulishia pale ambapo kambi ya Black Tigers ilikuwa imevamiwa na maaskari, lakini baadaye ikaja kuvamiwa na Red Spiders. Na mwisho kabisa Afande Ibrahim na Afande Ngowo walidumbukia katika handaki ambako walikuwepo watoto ndani ya handaki hilo. Je, nini kiliendelea katika ule mpambano? Hii ni sehemu ya 8, tunaendelea. Hey baby girl. Afande Ngowo alianza kwa kumsemesha mmoja kati ya wale watoto wawili waliowakuta katika kile chumba. Yule mtoto hakujibu chochote zaidi, alimgeukia mwenzake na kumtazama, kisha wakabaki kutazamana. Achana nao watoto, tufanye taratibu wa kutoka humu ndani. Afande Ibrahim alimueleza Afande Ngowo. Tunatokaje kwa mfano? Twende, nifuate. Afande Ibrahim alizungumza akiwa anauvuta mlango wa kutokea nje ya kile chumba. Sasa hawa watoto, Ngowo aliuliza, wewe wanakuhusu nini? Lakini kweli twenzetu. Huku wakitoka nje ya kile chumba wakaanza kunyata taratibu, huku wakiwa na umakini sana na silaha zao zikiwa mikononi kwa hatari yoyote itakayowatokea. Shh! Afande Ngowo alimtuliza Afande Ibrahim. Kuna nini? Ibrahim aliuliza kwa sauti ya kunong'ona. Wanakuja upande wa kulia. Sasa tunafanyaje? Ibrahim alimuuliza mwenzake. Hakuna pa kujificha mzee. Huku akijaribu kutafuta mara pa kujificha, lakini walikosa. Ile wanataka kurudi nyuma wakajikuta wanakutana na walinzi wawili wa Black Tigers. Ile wanataka kurudi mbele, walinzi wengine wawili wakawa wanakuja walipo. Kabla hawajafanya chochote, mara Afande Ngoo akamrushia mmoja silaha. Ile anashangaa nini alichorushiwa, ndipo Ngoo akaruka juu na kudunda juu ya ukuta na kumtandika wa kwanza teke la kichwani na kumtandika wa pili la kifua. Afande Ibrahim akaona na yeye anahitaji afanye jambo ili kujiokoa na wale walinzi. Akajizungusha chini huku miguu yake ikiwa iko hewani na kusimamia mikono na kuachia miguu yake iliyotua vifuani mwa wale walinzi wawili wengine. Varangati likaanza huku watu wakiwa wanapigana kimya kimya. Yalitembea mateke ya hewani na wanaume walipotua chini, wale walinzi wote wanne walikuwa wameshachakazwa na kulala chini. Tuondoke hapa, kushachafuka kaka, Afande Ibrahim alizungumza akiwa anatafuta uelekeo. Huku nje mambo yalikuwa moto usipime, kwa maana Red Spiders walizidi kuteketezwa bila kujua ni wapi risasi zinapotokea. Hawa wajinga wamenasa huko chini, Inspector Kigoye aliwaeleza wenzake huku akiwa anahama sehemu aliyokuwa amelala. Kwa sasa hatuna muda wa kujua kama wako salama au la. Tunachotakiwa kufanya kwa sasa ni kufuatilia huu mchezo ili tujue ni kuna nini katika huu mchezo. Inspector Shakiru aliongea akiwa anajificha nyuma ya nguzo moja, moto ukiwa unarindima mbele yake. Pita kushoto, James, pita kulia, alafu mimi ninacheza nao hapa hapa. Inspector Kigoye aliongea akiwa anaitazama bunduki yake kama iko sawa. Kila mmoja acheze na nafasi yake. Ile anamalizia kusema hayo Inspector Kigoye huku akianza kuwaangusha Red Spiders mmoja baada ya mwingine. Sasa vita ikawa ya makundi matatu, yani Black Tigers, Red Spiders na askari wa polisi wanaongozwa na Inspector Kigoye. Waliokuwa kwenye baraa zito ni Red Spiders kwa maana walionekana kushambuliwa na makundi mawili. Mama, kila kitu shakimaliza kwa pale chini, alisikika Jamila akimueleza mama yao huku akitupa bunduki yake huku akichomoa visu vyake. It is show time, Mrs. Kigoye alimjibu Jamila, na wote wakawa wameshapata ule ujumbe na kuchomoa visu vyao tayari kwenda kuwachinja Red Spiders. Red Spiders wakiwa wameshaingia ndani ya himaya ya Black Tigers, huku kukiwa kumetulia kidogo, lakini bado sauti ya ile mioto iliyokuwa inateketeza mabaki mabaki ya vile vitu katika ile kumbi iliendelea kusikika. Wote shukeni chini, Mrs. Kigoye alitoa amri kwa sauti kubwa huku akiwaangalia Salha, Warda na Wardi. Mara Red Spiders wakaanza kuona watu wakishuka chini kutokea juu ya magorofa kwa kutumia kamba maalum. Wakiwa bado wanashangaa wale watu wametokea wapi, ndipo walipoona watu wanatua chini huku visu vyao vikiwa mikononi. Showtime.
Alisikika Sara akiongea kwa kimchinja Red Spider mmoja. Kitimtim kikawa kimepamba moto kweli kweli. Sara alionekana kukamia sana ile vita kwa maana aliwachinja Red Spiders kama kuku waliokuwa wakichinjwa kwenye sikukuu ya Idi. Be careful sister, Salma alimueleza Sara. Hakuna kulaza damu ndio unaweza sema kwa jinsi watu walivyokuwa wanapambana. Red Spiders walionekana kupukutika kwa sababu walikuwa walishatingwa kila namna, licha ya kuwa wao walikuwa wako wengi zaidi. Niko hapa karibu na zahanati yao, Inspector Kigoye aliwapa taarifa wenzake waliokuwa upande wa pili. Mkuu, tuko ndani ya handaki na watu wote wamefichwa huku chini, Ibrahim alitoa taarifa kwa mkuu wake. Tafuteni njia ya kutokea, Inspector Kigoye alizungumza huku akifyatua risasi iliyokwenda kutua kichwani mwa Red Spiders. Inspector James aliruka juu ya gari bovu na kudunda, kisha akaenda hewani kama nyani na bunduki yake ikianza kutema risasi na kuangusha Red Spiders. Mwanaume akajigeuza bado akiwa angani na kutua chini kwa manjonjo. Huku nako Inspector Shakiru alikuwa akipambana na hali yake kwa maana mambo yalikuwa magumu kwake. Hamnijui nyie mbwete, Shakiru alizungumza ukifyatua risasi zilizoangusha Red Spiders. Hakutaka kusubiri, akajigeuza na mateke aliyotoa kichwani mwa adui yake mmoja aliyekuwa akija kama gari bovu. Akakaa sawa, kisha akaichukua silaha yake na kukimbia kwenda karibu na ukuta. Alipotaka kugeuka upande wa pili, alikutana na Salma. You? Salma alimuuliza Inspector Shakiru. Yes, it's me. Kuna nini kinachoendelea hapa? Inspector Shakiru aliamua kumuuliza Salma. Hata mimi ndo nashangaa kwa nini uko hapa, Salma alimuuliza Inspector Shakiru. Siko peke yangu, niko na wenzangu. Mmefuata nini wakati leo kuna uvamizi wa Red Spiders? Hatukuja kwa sababu hiyo. Tumekuja hapa kutaka kujua mna lengo gani juu ya haya mauaji yanayoendelea. Na baada ya IGP mmelenga kumuua nani? Inspector Shakiru alizungumza huku akiwa makini kuangalia usalama wao. Mnatakiwa muondoke hapa haraka kwa usalama wenu, Salma alimueleza Shakiru, kisha akamaliza na kumchapa busu moja la kimahaba, halafu akaondoka zake. Mtoto kazimikia mziki. Ngoja vita ishe ni kuonyesha utamu wa sukari, huku akirudi nyuma na kukoki bunduki yake. Tukirudi ndani ya handaki, Afande Ibrahim na mwenzake Afande Ngowo. Ko unapotaka kwenda kuna njia mzee, Afande Ngowo alimueleza Ibrahim. Sasa unatokaje hapa? Afande Ibrahim alimuuliza mwenzake. Mnataka njia ya kutokea? Alisikika Afande Farida akiwauliza wakina Ibrahim. Kwanza wote wawili walibaki kushangaa kumuona askari mwenzao akiwa amefungwa bandeji kichwani mwake. Ngowo alimanusura uniue, Farida alizungumza akiwa ameshikilia visu vyake. Si Ngowo wala Ibrahimu, wote walianza kupata na wasiwasi kwa jinsi Farida alivyokuwa anawasogelea. Don't do that Farida, Afande Ibrahim alimtahadharisha Farida aliyekuwa anawasogelea taratibu. Kabla hajawafikia, Afande Farida akarusha kisu chake kilichokwenda kupita usoni mwa Ngowo na kwenda kumua Red Spider mmoja aliyekuwa anaingia ndani ya ile handaki. Njia ipo huku, Afande Farida aliwaeleza askari wenzake na kuongoza njia. Haraka haraka Ibrahim na Ngowo wakaanza kumfuata Afande Farida. Bila kutarajia, Farida aliwapeleka hadi kwenye ngazi za kutokea kwenye ile handaki. Mnaweza mkatokea hapa, Afande Farida aliwaeleza wenzake. Asante, Afande Ngowo alimshukuru Afande Farida. Usijali, huku akiwapa ishara ya kutoka nje. Ile wanatoka tu uso kwa uso wanakutana na Mrs. Kigoye. Shit, nyie mbwa mmetoka kufanya nini humo ndani? Aliuliza kwa mshangao. Niko nao mimi mama, nimewakamata wakiwa ndani ya handaki. Ghafla tu wakamsikia Afande Farida akiwa anaongea huku akitoka ndani ya handaki. What? Afande Ngowo aliuliza kwa mshangao huku akiwa anamtazama Farida. Salha na Warida, wachukueni hawa mbwa, Mrs. Kigoye alizungumza huku akiwa anawatazama akina Ibrahim. Wewe si askari mwenzetu Farida? Ngowo alimuuliza Afande Farida huku akiwa ameporwa bunduki yake na kuchukuliwa mkuku mkuku kupelekwa ndani ya handaki. Farida, Mrs. Kigoye alimuita Afande Farida huku akiwa kama amechukia kiasi fulani. Nahitaji kuwazuia kina Inspector Kigoye. Kisha akaachana na Farida. Sawa mama, Farida aliitikia na kwenda alipoelekezwa. Red Spiders walionekana kupukutika na kubaki wachache huku Black Tigers na wao wakizidi kuongezeka. Hatimaye walifanikiwa kuwadhibiti na kuwateka Red Spiders wachache waliobakia. Pigeni magoti, Sara aliongea kwa sauti kali ya kukasirika.
Wale Red Spiders wakatii amri na kupiga magoti. Leo mtaeleza kwa nini mlikubali kuja kwenye hii kambi. Sara aliongea kwa kujiamini na kuwazunguka wale adui zao. Leo nitawachinja hapa hapa na kupeleka vichwa vyenu kwa mkuu wenu. Mrs. Kigoye aliongea na kusimama mbele ya wale Red Spiders. Leteni kisu. Mrs. Kigoye alifoka kwa kugeukia kina Sara. Haraka haraka bila kuchelewa akakabidhiwa kisu kisha akamsogelea adui mmoja, akamkamata kichwa chake na kuanza kumchinja shingo yake huku wenzake wakishuhudia akitokwa na damu nyingi. Akamaliza kisha akanyanyua kichwa chake hewani, baadaye akakitupa na kumkamata wa pili kisha akamfanya kama alivyomfanya yule wa kwanza. Akakitupa kile kichwa chini huku akipiga kelele kwa hasira na kutaka kumchinja watatu. Ndipo aliposikia sauti ya Inspector Kigoye. Inatosha sasa, wote mko chini ya ulinzi. Pale pale wakatoka Inspector Shakiru na Inspector James wakiwa na silaha zao zikiwa mikononi. Inatosha sasa kuendelea kufanya mauaji ya watu wasiokuwa na hatia. Inspector Kigoye alizungumza akiwa anasogea walipokuwa wamesimama Black Tigers na wale mateka wa Red Spiders. Mnasubiria nini? Mrs. Kigoye aliwafokea watoto zake. Pale pale wakamgeukia Inspector Kigoye na wenzake wakiwa wamechomoa visu vyao. Usijaribu kufanya chochote unachotaka kukifanya kwa sasa, Inspector Kigoye alimuonya mkewe. Wazuieni. Mrs. Kigoye hakutaka kusikia alichokuwa akiambiwa na mmewe. Pale pale wakina Sara wakaanza kuwashambulia wakina Inspector Kigoye, lakini bado walikuwa wanapata wakati mgumu kwa maana walianza kufyatua risasi zilizokuwa zikipiga chini karibu na miguu yao. Waliamua kufanya vile kwa sababu hawakutaka kuwaua wale wasichana. Hatupo hapa kumzuru mtu wala kumuua mtu yoyote yule. Tuko hapa kwa sababu ya kutaka kutoa msaada na kutaka kujua nini kinachowasumbua. Inspector Kigoye aliendelea kuongea huku akiwa ameshika bunduki yake kisawasawa. Hakuna ulijualo Inspector Kigoye, na huu mchezo huwezi ukaucheza. Naomba ukae pembeni na uachane na sisi. Mrs. Kigoye aliendelea kupingana na mumewe. Ikawa sasa mwendo wa kubishana mtu na mumewe. Najua kila kitu Salome, na najua nini unachokitaka na ndio maana leo hii tuko hapa. Inspector Kigoye aliendelea kumshawishi mkewe. Usinifanye mimi mtoto mdogo. Najua kila kitu kwa ulichokipanga juu yangu. Achana na hayo mawazo. Inspector Kigoye alifoka kwa kufyatua risasi iliyoenda kutua kwenye bega la mkewe na kumfanya aachie kile kisu chake alichokuwa amekishika ili kumchinja Red Spider mwingine. Nimesema acha kufanya unachotaka kukifanya. Inspector Kigoye alifoka huku akiwa kama anataka kulia kwa uchungu kutokana na kile alichokifanya kwa mkewe. Black Tigers walipoona mama yao katandikwa risasi ya begani na kwenda chini, wakataka kuwasogelea wakina Inspector Kigoye, lakini wakatishiwa na risasi zilizopigwa chini karibu na miguu yao. Rudini nyuma, hatutaki kumzuru mtu hapa. Inspector Kigoye alizidi kuwasihi wale Black Tigers huku akiwa makini. Wakati bado wakiwa wanabishana bishana pale nje, mara likasikika varangati likitimka ndani ya ndaki na sauti za kina Ibrahim zilisikika. Ongozeni njia kwenda nje. Alisikika Afande Ibrahim akifoka wakina Salha wakiwa wanatoka chini ya ndaki huku mikono yao ikiwa juu na Ibrahim na mwenzake Nguo wakiwa wanatoka nyuma yao. Inspector Kigoye, sitaki kufanya ninachotaka kukifanya kwako. Please achana na hii kesi, haikuhusu. Mrs. Kigoye alizunguka akiwa ameshika jeraha lake lililokuwa linavuja damu. Na kwa bahati nzuri ile risasi ilipita na kumchubua kwa juu, light ingemuingia begani basi mambo yangelikuwa ni tofauti. Salome, kuwa mwelewa mke wangu, sitaki kufanya unachotaka nifanye. Inspector Kigoye aliongea kwa uchungu mkubwa. Nimesema sitaki kusikia upuuzi. Mrs. Kigoye alifoka akirusha kisu chake kilichokwenda kutua begani mwa mumewe. Kisu kiliingia kisawasawa na kukita begani hadi Inspector Kigoye alihisi maumivu makali, lakini hakutaka kupoteza malengo yake. Alitulia na ile bunduki yake huku macho yake yakiwa kwa mkewe. Black Tigers, Mrs. Kigoye aliita kwa sauti ya juu kwa akionekana kuchukizwa vibaya. Pale pale wale Black Tigers wakahamaki na kuanza kuvitupa visu vyao kwa fujo. Vile visu vilienda kasi kuwafuata wakina Inspector Kigoye, wakaanza kuvikwepa. Kama Mungu tu alikuwa kwao, maana vile visu vilienda kupita pembeni yao na kwenda kutua kwenye miti. Nimesema acheni wa ujinga. Inspector Kigoye alifoka huku akiruka juu na kuwatandika mateke wasichana watatu waliokuwa mbele yake. Alipokea teke Sara, Sarma na Vicky, kisha Inspector Kigoye akaenda kutua nyuma yao akiwaacha wale wasichana wakijizoazoa wakionekana kuchukizwa vibaya mno. Nimesema msifanye chochote.
Inspector Kigoye alifoka tena akiwageukia wakina Sara. Hatujaja hapa kwa ugomvi, naomba mnielewe. Inspector Kigoye aliendelea kuongea huku akiwa anaachia ile bunduki yake na kuitupa chini. Na kuhitaji mke wangu, na sitaki uishie sehemu mbaya, na ndio maana niko hapa. Inspector Kigoye aliongea akiwa anasimama mbele ya mkewe. No, sitaki kusikiliza lawama. Mrs. Kigoye aliongea akiwa analia. Naomba unielewe. Inspector Kigoye alimalizia kauli yake huku akimtandika angaliana kwa muda, kisha Mrs. Kigoye alimueleza mumewe ya kwamba amekubali na waingie kwenye handaki waende kuzungumza. Inspector Kigoye aliwatazama wenzake na kuwapa ishara ya kushusha silaha zao chini, kisha wakaanza kuongozana na wale Black Tigers kwenda chini ya handaki. Waliwachukua wale Red Spiders waliowateka, kisha wakawafungia ndani ya chumba kidogo, na wao wakaenda kufanya mazungumzo na wale askari. Katika hilo lazima kutakuwa na mkuu wa serikali anahusika na mradi, kwa sababu hawawezi kufanya mambo yote haya kwa kujiamini kiasi hiki. Inspector James alitoa wazo lake mbele ya Black Tigers na askari wenzake. Kama ni hivyo basi hakuna cha kupoteza kwa sasa. Tunachohitaji ni kujua jinsi gani ya kumtia hatiani waziri wa mambo ya ndani na tumpate akiwa na uthibitisho kamili. Inspector Shakiru na yeye alitoa mawazo yake. Uthibitisho upo, kwa hilo hakuna shida. Salma alizungumza akiwa anatoa baadhi ya picha walizozipiga kwa siri kwa waziri wa mambo ya ndani kwenye ile maabara yake. Du, hili sasa ni swala jipya. Afande Ngowo aliongea akiwa pembeni ya Afande Ibrahim. Tulia kwanza. Afande Ibrahim alimuuliza Ngowo. Kwa hiyo baada ya kupata ushahidi na kumtia hatiani waziri, kinachofuata ni kipi? Mrs. Kigoye aliwauliza wenzake huku akiwa anafanyiwa huduma ya kwanza kwenye jeraha lake la begani na mwanadada Viki. Kwa mimi ninavyofahamu, waziri wa mambo ya ndani sio mhusika mkuu wa hili swala, Inspector Shakiru aliongea. Sasa kama sio mhusika mkuu anayehusika na huo mradi atakuwa ni nani? Inspector James aliuliza. Kuna kiongozi wa Junde anayedhamini huo mradi, Mrs. Kigoye alidakia. Sasa huyo ndiye tunayemtaka sisi, Inspector Kigoye alidakia na yeye maongezi ya mkewe. Okay, mimi nina wazo. Afande Ibrahim aliamua kuongea akiwa anasimama mbele ya wenzake. Una wazo gani na wewe? Afande Ngowo alimuuliza Ibrahim. Hakuna ulijualo Ngowo. Tulia usikie wenye akili zao watoe mawazo chanya. Ibrahim alimtuliza Ngowo. Sasa mwache huo ubishani wenu, ongeeni vitu vinavyoeleweka ili umchezo uishe mapema na sio tuanze kupotezeana muda mara hapa. Inspector Kigoye alifoka huku akiwa anawatazama akina Ibrahim. Afande Ibrahim aliitikia huku akisimama kikakamavu. Una wazo gani? Ninachotaka kukiongea hapa ni kwamba hawa Red Spiders waliosalia tungewatumia kwa ajili ya kukamilisha tunachokitaka. Afande Ibrahim aliongea huku akiwaangalia wenzake usoni ili kujua kama alichokizungumza ni cha maana. Yes, nimekupata hapo Ibrahim. Inspector Shakiru alidakia kwa akisimama mbele ya wenzie. Bado mimi sijafahamu ninachokilenga ni nini. Inspector Kigoye akauliza. Ni hivi mkuu, hawa Red Spiders tulionao inatakiwa tuwatumie kwenda kumvamia waziri wa mambo ya ndani, lakini tuweke mtego ndani yao. Inspector Shakiru alifafanua. Sasa nimeanza kupata kitu fulani. Na yeye Inspector James alijikuta akigundua kitu na kumwangalia Salma na wadogo zake mapacha. Vipi? Salma aliuliza wakimtumbulia macho Inspector James. Salma na hawa mapacha ndo watakaohusika katika huu mtego wa kurudi na hawa Red Spiders tunawashikilia kwa sasa. Inspector James alianza kuchambua mjadala wao waliouanzisha. Okay, nimewapata sasa. Huku Inspector Kigoye akipangua makaratasi yaliyokuwa mezani na kuanza kuchorachora kwa kutumia marker pen. Unafanya nini sasa? Mrs. Kigoye aliuliza huku akiwa anamshangaa mumewe. Wait. Inspector Kigoye aliwataka watulie. Baada ya dakika kama 30 kukatika, mara watu wote wakatoka ndani ya ile handaki, kisha wakaanza kukusanya miili ya Red Spiders wote na kuwapeleka sehemu moja. Mrs. Kigoye akawa anachukua vile vichwa vya wale Red Spiders alivyokwisha kuwachinja na kuviweka kwenye mifuko na kumkabidhi jamaa mmoja wa Red Spiders. Kamata hii mizigo na tunakuomba ufanye kama tutakavyokuambia, la sivyo kichwa chako kitakuwa halali yangu kama nilivyowafanya wenzako waliotangulia kwenda kumsalimia Mwenyezi Mungu. Mrs. Kigoye alimwangalia jamaa wa Red Spiders aliyekuwa akipokea ile mifuko yenye vichwa vya wenzake. Sawa, nimekuelewa, alijibu kiunyonge, kwa maana asingefanya alichoelekezwa basi kichwa chake kingekuwa ni mali ya Mrs. Kigoye. Alionekana waziri wa mambo ya ndani akiingia ndani ya hoteli moja kubwa ya kifahari na si nyingine bali ni Serena Hoteli inayopatikana katika jiji la Dar es Salaam mita ya Posta. Alionekana akiwa yuko makini sana, huku akilindwa na wanaume wawili walioshiba na kuvalia suti zao nyeusi zenye nembo ya Red Spiders kwenye mifuko yao ya kifuani. Moja kwa moja aliingia ndani ya lift huku akiwa kama mtu mwenye mawazo na mkononi akiwa amebeba briefcase moja yenye rangi ya silver. Alionekana kuwa makini na ile briefcase alilokuwa amelibeba. Mlango wa lift ulifunguka na kisha waziri sambamba na wale walinzi wake wawili wakashuka ndani ya lift hiyo. Moja kwa moja wakaingia ndani ya chumba namba 107, kisha mlango ukafungwa na wale walinzi wawili wakabaki mlangoni wakilinda usalama. Mkuu, nimefika, alisikika waziri wa mambo ya ndani akisimama mbele ya kiti kimoja cha kifahari. Taratibu kile kiti kilizunguka huku akionekana waziri mkuu wa nchi, tena akionekana kumsubiria waziri wa mambo ya ndani. Kazi nzuri sana waziri. Waziri mkuu aliongea huku akisimama na kwenda hadi mbele ya waziri wa mambo ya ndani. Kila kitu kisha kamilika na huu ndo mzigo kamili. Waziri wa mambo ya ndani alitoa maelekezo kwa mkuu wake. Hebu fungua tuone mzigo wenyewe. Waziri mkuu aliongea akiwa anamtaka waziri wa mambo ya ndani aweke ile briefcase mezani. Taratibu alianza kulifungua kisha ikaonekana switch yenye ufunguo na kama ikiwa ina taa mbili nyekundu na blue. Wow. Sasa rais ajipange kuachia nchi. Waziri mkuu aliongea huku akiwa anasogea kwenye ile meza. Na kwenye ile mashine kule kila kitu kiko sawa. Waziri mkuu alimuuliza waziri wa mambo ya ndani. Lile bomu tayari lishafikishwa mara husika, kilichokuwa kinasubiriwa ni hiki kitu tu. Vizuri sana. Sasa tunakwenda kuangamiza bunge kisha tunakuja kumalizia na Ikulu. Baada ya hapo tunachukua madaraka ya kuongoza nchi tutakavyo. Waziri mkuu aliongea huku akiwa anajiamini kupita kiasi. Lakini mkuu, tunatakiwa kuwa makini sana, kwa maana mpaka sasa hivi bado wale watu walioagiza kwenda kuvamia kambi ya Black Tigers hawajarudi. Waziri wa mambo ya ndani aliongea huku akionekana kuwa na mashaka kweli kweli. Hilo lisikupe shaka, wale vijana na waamini sana na hakuna hata kazi moja niliyowapa kaikosea. Waziri mkuu alizungumza akiwa anamtazama waziri wa mambo ya ndani. Sawa, lakini ndivyo tunatakiwa tuwe makini kwa maana bado kuna huyu mtu anaitwa Inspector Kigoye na yeye anakuja mbio kweli kweli yani. Huyo naye asikupe shaka. Nishamwandalia watu maalum kwa ajili ya kumfumba midomo. Waliendelea kujaribu mambo yao mengi, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni ile bomu la sumu walilokuwa wametengeneza kupita kwa Dr. Saidi Ali. Sasa huyu daktari tunamfanya nini? Waziri wa mambo ya ndani alimuuliza mkuu wake. Hakuna kuchelewesha mambo, na yeye pia inafaa uawe, maana tukimwacha yeye atakuja kutupa shida hapo baadaye kama anavyotusumbua huyu mbwa Black Tigers. Waziri mkuu alizungumza, lakini alionekana kama mtu aliyechukizwa ghafla. Unaweza ukaenda, lakini unatakiwa ujiangalie sana, waziri mkuu alimsisitiza waziri wa mambo ya ndani. Sawa mkuu, huku akiwa anatoka ndani ya kile chumba. Tuondokeni, waziri wa mambo ya ndani aliwaamuru wale wenzake wawili waliokuja nao, kisha wakatoka haraka haraka. Asubuhi ya siku iliyofuata nyumbani kwa Inspector Kigoye alionekana akiwa anatoka kuamka. Alionekana yuko hoi kwa shughuli aliyoifanya jana usiku kwenye kambi ya Black Tigers, huku begani mwake akiwa na ile jeraha la kisu alilochomwa na mkewe. Uko sawa? Mrs. Kigoye alimuuliza mumewe. Yeah, I'm okay, huku akimkumbatia na kumbusu. Tunahitaji kuondoka hapa kwa siku ya leo na tusilale hapa, Mrs. Kigoye alimtaarifu mumewe. Kwa nini? Kwa usalama wetu. Okay. Kikubwa alikuwa ni mtoto wetu, na kwa kuwa mtoto hapa hayupo haina shida, tunaweza tukaenda kulala popote pale tunapotaka, Inspector Kigoye alimjibu mkewe huku akiwa anafunua pazia dirishani. Ile anafunua tu akajikuta akifunika haraka haraka na kumgeukia mkewe. Vipi, kuna nini? Mrs. Kigoye alimuuliza mumewe. Kuna watu wamekuja kutuvamia. Nishawajuao, ni Red Spiders, huku akiinama chini ya meza na kuchukua visu vyake tayari kwa kazi. Unataka kufanya nini sasa? Inspector Kigoye aliamua kumuuliza mkewe huku akiwa anamshangaa. Chukua silaha zako na uvae shati na fulana, ndio tunaondoka hivyo, Mrs. Kigoye alizungumza akiwa amevaa chupi na shati la mewe, huku miguuni akiwa yuko peku na visu vyake vikiwa mikononi. Hii ni mbaya sana, Inspector Kigoye alizungumza kwa akichomoa bastora zake nyuma ya mlango na kuzikoki, na huko chini akiwa peku na yeye na akiwa amevaa bukta ama pensi fupi na juu akiwa kifua wazi.
Alipomaliza kuzikoki bastola zake, alisimama mbele ya mkewe na kubaki wakitazamana. Vipi? Mrs. Kigoye alimuuliza mumewe. Tayari? Si nimekuambia uvae fulana kwa ajili ya kuficha hilo jeraha lako begani? Shati langu umevaa wewe. Kwa hiyo nipe nivae. Inspector Kigoye alimjibu mkewe akiwa anamkazia macho, na huko nje wale jamaa walizidi kuisogelea ile nyumba. Mrs. Kigoye alishika lile shati kisha akalichungulia kifuani na kumtazama mumewe. Akaona isiwe tabu, akavua lile shati na kubaki na sindilia ya pinki iliyofanana na rangi ya chupi yake. Wow! Inspector Kigoye alijikuta akiongea kwa kumtazama mkewe kwa jicho la kumtamani. Akarambwa kofi la uso na mkewe kisha akili zikamkaa sawa. Rudisha akili vitani wewe, Mrs. Kigoye alimueleza mumewe. What? Inspector Kigoye akauliza akiwa anamaliza kuvaa shati lake. Show time, Mrs. Kigoye alizungumza na kupiga teke mlango uliokuwa ukifunguliwa kwa fujo na wale Red Spiders. Ile anapiga teke ukaenda kumbana jamaa mmoja aliyetaka kupitisha mkono na kumfyeka vidole vitatu. Kasheshe likaanza kwa Red Spiders kuanza kumwaga risasi kama njugu, huku Mr. and Mrs. Kigoye huko ndani wakiwa wanahaha kutafuta mahali pa kuokoa nafsi zao. Kwa upande wa kushoto, Mrs. Kigoye alimueleza mumewe, na haraka haraka Mr. ama Inspector Kigoye akaenda kutulia kwenye pembe ya ukuta na kusikilizia risasi zilivyokuwa zikipita kama matone ya mvua. Wanakuja huko kwako, Inspector Kigoye alimtaarifu mkewe aliyekuwa amesimama pembe ya ukuta wa pili. Inspector Kigoye hakujibu zaidi ya kumuonesha kidole gumba mmewe ya kwamba amemuelewa vizuri. Mwanamke akaruka hewani na kutua juu ya meza kisha akaanza kuteleza na ile shuka ama kitambaa kilichokuwa kimetandikwa juu ya ile meza kuelekea upande wa pili kulikokuwa kuna mlango wa kuingilia katika chumba cha binti yao Mariam. Alipofika tu kwenye ule mlango alijizungusha miguu hewani huku akiachia mateke aliyompata jamaa kifuani na kumrudisha nyuma. Kabla hata hajafahamu alipigwa vipi, akafunikwa na lile shuka kisha akatandikwa risasi za kichwa na Inspector Kigoye. Wow! Alisikika Inspector Kigoye akifurahia huku akipuliza ile bastola yake kwa kujitapa. Kabla hajakaa sawa, aligeuka kwa kasi huku akimkata mtama jamaa mmoja aliyeingia kichwa kichwa huku ndani bila ya kuuliza na bunduki yake ikiwa hewani. Jamaa akaenda chini na kabla hajasimama akatulizwa na teke la shingoni kisha akapandiliwa na visu vilivyotua tumboni huku zikiacha damu zikimrukia Mrs. Kigoye usoni aliyekuwa na chupi tu na sindilia iliyoficha maziwa yake. Akasimama kisha akamtazama mmewe akiwa na tabasamu. Good. Inspector Kigoye alimpongeza mkewe na kumpigia makofi, lakini kabla hajamaliza jamaa mwingine akataka kuingia kupitia mlango wa mbele, lakini Inspector Kigoye alimuona akajipindua hewani huku akimtandika teke la mabegani yaliyosindikizwa na risasi za kifua. Inspector Kigoye akatua chini huku akiwa anajigeuza kisha akafikia kuchuchumaa kwa mbwembwe nyingi kweli kweli. Ilikuwa kama ni mashindano, yani mtu na mkewe, kwa maana kila mtu alitaka kumuonesha mwenzie anaweza zaidi ya mwenzake. Hey! Mrs. Kigoye alipiga kelele kwa kipishana na mmewe hewani na kubadilishana silaha kwa madoido. Inspector Kigoye alirusha bastora moja hewani na kukidaka kisu kilichorushwa na mkewe, na mkewe alidaka ile bastora iliyorushwa na mmewe. Ile anaidaka tu akafiatua risasi zilizowateketeza wale jamaa wawili waliokuwa wakija hovyo hovyo. Kwa upande wa Inspector Kigoye, yeye kile kisu alikirusha na kwenda jichoni mwa Red Spider mmoja aliyekuwa akija mbele yake. Akatua mbele yake kisha akachomoa kile kisu na kumalizia na risasi za tumbo. Wakatazamana mtu na mkewe kisha wakabadilishana zile silaha zao na kila mmoja akachukua silaha yake. Naam, huo ni mwisho wa sehemu ya 8. Nini kiliendelea? Usikose kuungana nami katika sehemu ya 9 ya Season 3 ya Mr. and Mrs. Kigoye. Mtunzi ni Amani Kigoye, msimuliaji wako ni mimi Director Owen, na hapa ni Simulizi Mix. Usikose katika sehemu ya 9.